Okay, wapenzi watazamaji, hapa mbele yenu naitwa MC Ngosha. Niko hapa pamoja na timu yangu, tumekuja kwa ajili ya kumtafuta ndugu yetu au Bwana Galiheu TZ ambao ni mwanasanaa. Tumeangalia kazi zake nyingi sana mtandaoni. Sasa kwa wakati huu tumeona amepoa sana, lakini siku ya leo natumaini tumekuja kwake kwa ajili ya kuhoji mawili matatu, kwa nini kazi hazitoi, kwa nini sasa hivi amepoa sana. Natumaini tutapata majibu mazuri sana pamoja na kamera wangu. Let's go.
Kote giza tupu, sioni pa kutokea, mwili na roho vyote vimenichokea, niko kwako
Okay, kamera, kamera, come, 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 come.
kusogea,
Come, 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 kamera.
Yeah.
ewe Mola wangu.
Okay. Natumaini au pasipo kukosea, natumaini hapa ndo tumefika kwenye chumba cha Bwana Galiheu TZ. Hebu ngoja nigonge mlango hapa nibishe kama atakuwepo. Hodi.
Karibu.
Asante.
Aise, karibu.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi kabisa, uko poa?
Niko poa.
Habari ya hapa nyumbani?
Ah, salama, sijui wewe.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hata mimi nako kukuona hivi na kuona kweli uko poa sana.
Mm.
Sawa, tumekuingilia bila hodi.
Naam.
Lakini natumaini ujio wetu sio mbaya sana.
Ujio gani tena huo? Mbona ghafla sana?
Hapana, sio ghafla.
Eh,
Ni ujio tu mzuri. Natumaini kabisa bila kukosea wewe ndio Bwana Galiheu.
mimi ndo management ya Galiheu.
Oho, sawa sawa. Sawa, sisi mwe tu na mazungumzo machache sana na wewe.
Mhm.
Sijajua kama utapata muda kidogo hata walau dakika tatu mbili tuongee.
Hamna shida, niko vizuri.
Wow, basi itakuwa ni vizuri sana.
Eh, niko vizuri. Mhm.
Okay, wapenzi watazamaji wa Galiheu TZ, tumekutana na manager ambao tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na kazi anayoifanya pamoja na timu yake. Tutapata muda mzuri wa kumhoji na kuulizana maswali mawili matatu. Bwana, si kilichotuleta hapa ni kujua tu kazi vipi, make mashabiki kule mtandaoni wanalalamika sana bwana, sasa hivi kazi hamna, muonekani. Sijajua shida nini. Hebu tuelezee kidogo mashabiki wapate kujua.
Kwanza nadhani hakuna kitu ambacho kinakuwa kipo kimenyooka bila changamoto. Yaani naweza nikasema chochote kile kinakuwa kina changamoto zake. Kwa hiyo na sisi kutokana na vifaa vyetu ambavyo tulikuwa tunavitumia vimepata hitilafu kidogo, lakini ndio tulikuwa kwenye manunuzi na matengenezo, kwa hatukuweza tena kusema kwamba tungeendelea wakati hatuna vitendea kazi. Kwa hiyo ikabidi kwamba tu stop, sio kwamba tumeacha, ila tumesitisha kwanza kwa huo muda ambao tunatengeneza vitu vikae sawa. Lakini kila kitu kipo sawa, ina maana kama hivyo vifaa tumekaribia kuvipata hivyo vya kueditia tena ambavyo tulikuwa tunavitumia. Kwa hiyo kuanzia tuseme wiki ijayo, kwa hiyo kila kitu kitakuwa kipo vizuri, yani mambo yatakuwa good.
Okay, sawa. Kuna filamu fulani mlianza kuitoa.
Mm.
Aha, sijajua inaitwaje, lakini natumaini kuna mashabiki sana wameifuatilia, wameipenda, lakini inavyosemekana mmetoa tu kipande kimoja. Vipi mashabiki mnaahidi nini kuhusiana na huo mwendelezo wa hiyo movie?
Kwanza ile filamu au ile tamthilia ni Impossible Love inaitwa. Kwa hiyo ile wakati tunamalizia kuishoot ndio tukapata hiyo changamoto. Kwa hiyo itaendelea ile ile episode ya pili na kuendelea. Tutaiendeleza ile ile, kila kitu kitakuwa poa.
Okay, sawa. Wakati huu wa mashabiki zako wanakusikiliza, pamoja na watu wengine wanakusikiliza, hebu unawaahidi nini au unawaambia kitu gani hivi waendelee na ule moyo wa kuendelea kuipenda hii chaneli yako na kuendelea kutazama vile vitu ambavyo vikali unavyoviachia kwenye chaneli yako, unaambia kitu gani?
Cha kwanza ni kutoa tu shukrani zangu za dhati kwa sababu bila wao mimi sio kitu. Lakini pia tulikuwa tunaomba waendelee kutusupport kwamba wasije wakatuchoka au yani waendelee tu kutupa ushirikiano. Yani kikubwa ndio hicho, na sisi hatutoweza kuangusha tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ushirikiano tu uwepo, uendelee, tukituma kazi basi wazisupport, wazipokee, kama kuna sehemu madhaifu basi tunaambizana. Kwa hiyo ili mradi tu kutengeneza za tamthilia nzuri. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, hebu tudokeze kidogo kwa kazi ambayo mnaoiandaa kidogo tu, yani mashabiki wapate kujua kidogo.
Yani kazi ambayo inayofuata au labda kutoka tukishamaliza hiyo Impossible Love, hapana, huwa ni siri. Kwa hiyo ni siri ya kambi, tutajadili. Lakini pia uzuri, Niko na director wangu nadhani naye yuko ndani, tulikuwa tunajaribu kuweka mambo sawa. Kwa hiyo ni vyema pia hata na yeye kama angeonekana, ili isiwe ni jambo la muhusika tu, wakati kuna director naye anabidi aplay part yake.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani ni kitendo cha kumuita.
Ehe. Sawa, unaweza ukamuita.
EGM,
Naam.
njoo kwenye nje bana, unahitajika.
Okay.
Kwa hiyo nadhani ndio hivyo bana.
Sawa. Vipi?
Ah, kwema, safi, uzima upo?
Safi kabisa, unaendeleaje?
Ah, salama tu.
Uko poa?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Maisha yanasemaje?
Ah, salama tu.
Ah, sawa sawa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa.
Eh.
Sawa. Sasa sisi ujio wetu hapa ni kwa ajili ya tukuja tu kupata tu update kidogo kuhusiana na kazi zenu.
Mm. Mm.
Maana mnatoa kazi, mashabiki wamezipenda, lakini kwa kipindi kimepoa. Mashabiki wanalalamika, shida nini? Au labda vifaa, au labda ndio mmeacha tena kutoa kazi, au inakuwaje? Hebu tupatie walau kwa dakika chache, dakika 2-3 hivi.
Ah, labda niseme tu kwa ufupi, washabiki watulie wasituchoke kwa ukimya wetu, lakini tupo tunawaandalia vitu vizuri. Maana ili kitokee kitu kizuri ni lazima kiandaliwe kwa muda mrefu.
Yeah.
Ila kuna hitilafu tu mara moja ya vifaa vyetu vya kazi. Kwa na imani wiki hii vitakamilika, wiki ijayo wataweza kuvipata vitu vizuri zaidi katika chaneli yetu ya GALYEHUTZ.
Okay, sawa. Aha, wapenzi kama walivyosikia, walivyosema kwamba ni shida tu kidogo ya vifaa, lakini bado wako vizuri, na wamesema baada ya muda mfupi watatoa kazi. Na hiyo kazi, hebu jamani mwasapoti kwa kushare, kulike, kusubscribe. Fanya hivyo. Na pia comment. Maana unapofanya hivyo ndo na support, ndo tunainua vipaji vya vijana wenzetu hapa. Ya, msisahau hivyo. Sawa.
Sawa.
Hebu tuambieni tu neno la mwisho, mwambie wa mashabiki wenu. Hebu wapatieni neno la mwisho.
Neno la mwisho kwa yeyote ambaye ni mfuatiliaji wa meza tamthilia zetu, tulikuwa tunapenda tu kumpa shukrani za dhati, lakini pia asisahau kuendelea kusupport kazi zetu. Kwa hiyo sisi tunathamini sana aidha mchango wao katika aidha tamthilia zetu. Kwa hiyo waendelee kutufollow, yaani mambo yote kuhusiana na masuala tu ya kusapotiana, unajua. Ndio hivyo.
Sawa. Sawa. Shukrani sana. Okay. Basi mlikuwa na mimi hapa MC Ngosha. Okay, mbele yangu kwenye kameramani ninaye kijana mashuhuri kabisa anaitwa Kisigalila. Nawapenda sana pamoja.